Wazee wengi wanapenda kuwachagulia watoto wao wake. Naam, tunawaheshimu wazee wetu, wana busara kuliko sisi. Wao ndio waliotulea na kufikia hapa na kutusomesha, lakini wakati mwingine wanakwenda kinyume na kitabu na sunna. Wako ambao watawateua, mashallah, watakuwa wazuri, lakini wengine wazee wetu hawaangalii dini kwamba huyu kutokana na dini yake anamfaa mwanangu Muhammad, bali anaangalia ukabila. Nyumbani ni nyumbani, lazima ukaoe nyumbani, hata kama ni kubovu, vinginevyo nitakulaani. Na alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna abi zawajani min ibni ammi wa ana ghaira au ghairu radhiyatan lah wa ana karihatun lah. Ewe Mtume, mimi nimeolewa, baba kaniozesha mtoto wa ndugu yake, nimeolewa na mtoto wa ami yangu, lakini mimi sikumpenda yule, japo ni mtoto wa ami yangu, baba yangu kanilazimisha kwa sababu ni mtoto wa ndugu yake, lakini mpaka hivi sasa moyo wangu hauko sawa. Nini Muhammad ibn Abdullah alichofanya? Aliitisha kikao cha familia na akavunja ile ndoa na akasema ndoa hapa hakuna.